Wapi president? Hata Legion of Mary iko na president kama Vincent Paul. Leo nimesikia si Vincent Paul wako na president. Nilijua ni Legion of Mary. Rea, karibu president wetu hapa. Asante sana. Sasa okay, kama kila mtu sasa ni familia walezi wale wanakaa na mseminarian, asante sana, tunawashukuru. Tena mseminarian anakaa na mtumishi wa neno wa hiyo jumuiya. Hey, tutasema nini kwa hii familia? Mshangilia wote. Hey, mshangilia wote. Asante, asante, asante Fred na familia yako.
Mungu ni mwema kila wakati. Nami nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya hii nafasi. Nawashukuru nyinyi Wakristo wote, na nashukuru pia kijana yangu ako sawa. Na nashukuru Mungu kwa sababu alipokuja kuishi kwetu ndio pia leo tulipata msiba na akakuwa wa maana sana, kwa sababu yeye alituambia jambo moja tu, alichofanya Mungu mwanadamu hawezi kukosoa. Tukasema tu asante kwa Mungu kwa maisha isonge mbele, na ikakuwa kweli ni jambo la kutia moyo. Akatuambia mimi nishawaambia kila kitu kiko sawa, na njia zimefunguka, zinatosha. Ni Mungu alimbeba. Alafu pia ana heshima ya kipekee. Yeye anachapa tu kazi, yeye si mseminari, yeye ni mtoto wa boma. Yaani yeye anafanya kazi yoyote. Akiona ng'ombe hapo haina maji, anaipatia maji. Akiona matawi hapo kwa boma anaokota kupatia. Anatuambia hii ndio kazi ndio tunafanya seminari, yaani kutoa huduma kwa Wakristo kimwili na hata kiroho. Kwa hivyo ako sawa pia. Alafu si mtu wa kujipenda, yeye ni mtu anaingiana na kila mtu kwa haraka, na kuna kitu nimesoma kwake, anapenda watoto sana, anapenda watoto sana. Ukiona mtu mwenye anapenda watoto ni mkarimu na ni mzuri na ni mtu mwenye anaweza kulea watu vizuri. Kwa hivyo sisi tunazidi kumwombea kabisa Mwenyezi Mungu safari yake ikamilike kwa kipindi ambacho amesalia akiwa shuleni, ili siku moja anapokuja akuje akitubariki sisi sote. Wakristo, asanteni, sala zenu zimefanya kazi. Uongozi wa kanisa, asanteni sana pia kwa kukubali aje aishi kwetu, kwa sababu pia mlikuwa na uwezo wa kusema aende mahali pengine, lakini mkakubali akuje kwetu. Sisi tunashukuru sana, na kwa niaba ya mwenzangu ambaye leo ni siku ya ufufuo baada ya ndugu yake kuaga, shukrani pokeeni kabisa. Pia tuko na mama mzazi hapa, yeye pia amekuwa akifuatilia akituambia akitoka hawa ameona, asitoke kama amekonda. Kwa hivyo mwenzangu alipokuwa akishughulikia mambo ya mapishi, mama sasa akashikilia usukani kuhakikisha kila kitu inaenda sawa. Kwa hivyo pia sisi tuna zawadi kidogo ambayo tunataka kumpatia. Nimeangalia wamepatia longi, shati, jacket, lakini hakuna viatu. Si tumpigie viatu? Haya.
Hey. Kila mtu hey, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Muangalie tu nini na assume kila kitu kiko sawa. Fuatilia yeye kwa karibu. Si mnakumbuka Ngaruwa alizungumza hapa akasema kuna vitu vyenye wazazi wanaelewa kutoka kwa watoto. Sasa mama yake akaangalia pia anasema, unajua unaweza mnunulia shati na akose vest. Si tununulie vest. Mungu ni mwema.
Oh, wow. Kila wakati.
Alafu pia mama yake pia akaniambia, unajua pia ana mama mzazi na mtoto akitoka mama anatarajianga mazuri, si ndio?
Ni kweli.
So akirudi nyumbani pia aambie mama mzazi, niliishi pia kwa wazazi kwa njia fulani na wamekukumbuka. So pia tutawapelekea hii material. Asanteni sana Wakristo wapenzi, Mwenyezi Mungu awajalie neema siku zote,